Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, amma baad. Waislamu watukufu, wapenzi wa TV Almaarifa, leo TV Almaarifa inataka kuangazia masala ya uvumi ya riwaya, maneno yaliyoenea asubuhi ya leo ya kwamba kuna mtoto amezaliwa na akaelekeza dawa ya korona. Kwa ufupi tu, nataka kusema Waislamu, ikiwa waongo na wenye kueneza uvumi ikiwa hawatokoma, basi wanachuoni na wenye maarifa ya dini na mashekhe nao vile vile hawatokoma kufahamisha watu njia ya haki na sehemu nzuri ya kupitia. Asubuhi ya leo watu wamekunywa chai wakati sio wa kunywa chai. Asubuhi ya leo kunao ambao kwamba hawarauki, wakarauka kwa sababu ya kutekeleza lile ambalo kwamba limezungumzwa kwamba ni dawa ya korona. Hivi Waislamu tunataka kuzungumza hivi, mtoto kuzungumza si kitu cha ajabu. Pia mti kuzungumza si kitu cha ajabu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hatupingi kwamba mtoto anaweza akazungumza. Lakini tujiulize mpaka itufikie kwamba mtoto ameongea. Tuanzie hapo. Ni kumetendeka nini na imepokelewa vipi? Nafikiri ipo hadithi ya Ibn Abbas anazungumza ya kwamba katika historia waliozungumza ni watoto watano, riwaya nyingine ikazungumza watoto wanne, nyingine ikazungumza watoto watatu, ala ikhtilafin bainahum. Kwa nini kuna tofauti kwamba waliongea ni kadhaa, waliongea ni kadhaa? Alafu katika historia tunazungumza kutoka hapo Adam mpaka hivi sasa ni muda mrefu sana. Kwa nini wasiwe elfu, wasiwe milioni, wasiwe? Hii ni bimaana kwamba mazungumzo matn sio inayochukuliwa kwamba fulani imefanyika hivi. Kinachozingatiwa ni chain, isnad. Nani kazungumza maneno haya? Nani amezungumza maneno haya? Kwa hivyo mpaka tuyakusanye yale maneno ni kwamba ile chain imethubutu na ni kweli ile jambo tukilipeleka tukilifuatilia ni kweli kimefanyika kitu kama hicho. Sasa leo tu mtu amke atuambie kwamba mtoto amezungumza, na ukifuatilia mpaka kupata kwamba mtoto yule mtoto mwenyewe ambaye kwamba anaishiriwa, utaona pengine ni mtoto amezaliwa, mtoto yule akachemua, alipochemua chemua yake ikaenda kwa sura ya chai, pengine amesema chai chai mara tatu mara nne. Sasa mtu wa kwanza amechukua kwamba amesema chai na hajakusudia mtoto chai kwa sababu si fahamu yake. Wa pili amechukulia kwamba oh, nimeambiwa kwamba chai ni dawa. Watatu aseme kwamba kumbe chai ya rangi ukiinywa kabla ya kutia sukari ni dawa. Kwa hivyo isnadi iende hivi mpaka mwisho itufikie sisi. Waislamu watukufu, sisi kwa wakati mgumu kama huu tunasema kwamba tutapokea mengi na mengi zaidi, lakini sehemu ya kusisitiza ni kwamba sisi Waislamu ikiwa hatutafanya makini, itakuwa tunaamka na kuchezewa. Mtu tu pengine amekula vitu vyake visivyoliwa, amekula miraa, amekula mgoka, akaingia handas, akaamua atuchezee, arekodi kitu ambacho kwamba ni cha urongo. Na utaona riwaya hiyo ukiisoma, ukiisikiliza, ni riwaya ambayo kwamba haina ithbat. Wale wanasema ni mtoto amezaliwa Makadara, wale wanasema ni mtoto amezaliwa Chonyi, wengine wanasema anatoka Shimoni, which is which. Sasa utaona kwamba ni riwaya ambayo kwamba haina ithbat. Mtu amekula vitu vyake akawa na handas, akaamua rekodi awachezee Waislamu wachezewe. Lakini mbona hatufuati Qur'ani sisi? Qur'ani inatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surat Al-Hujurat, in jaa ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikiwa nyinyi waumini akiwajilia mtu fasiq fatabayyanu. Sio lazima awe fasiq, ni mtu yoyote ambaye kwamba humjui kwamba ana ithbat, fatabayyanu, thibitisheni hiyo riwaya. Kwa nini sisi hatuthibitishi? Na sisi leo hakika kuna watu wameamka saa 8 za usiku, watu wakapigia na simu, watu wakafanya hivi na hivi, watu wakanywa chai. Kumbe sisi tuna energy ya kuweza kuinuka usiku tukaswali tukamuomba Mwenyezi Mungu. Kumbe tuna uwezekano wa sote kuamka kuswali alfajiri na kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini kumbe yote hatuyafanyi mpaka tusikie kwamba kuna mtu ameamka au mtoto amezungumza akafanya hivi na hivi. Pili, pia inaonekana ya kwamba sisi ni sila rahisi, ni bidhaa rahisi kwa Dajjal. Almasihi Dajjal Sisi hatatuteka rahisi, kwa sababu Almasihi Dajjal yuko karibu, ni katika alama za Kiyama. Atakuja Almasihi Dajjal, atakapokuja kutakuwa na shida, itakuwa hakuna mvua, kuna drought, itakuwa hakuna mavuno. Kwa hivyo atakapokuja watu watamuuliza, ikiwa wewe ni Mungu kweli, tukufate, tuonyeshe miujiza yako, sisi tuna njaa sisi. Basi mvua itashuka, mvua itakuja. Sasa watu watasema, huyu ni Mola kweli, kwa sababu mvua ina. Na mwingine atasema, mimi babangu alifariki, namtaka babangu, Almasihi atamfufua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa watu watasema, huyu ni Mungu kweli huyu. Sasa ikiwa sisi twapelekeshwa namna hii mapema namna hii, inaonyesha kwamba imani zetu bado hazijafika pale inapotakana, na inaonyesha kwamba Dajjal akija ndio sisi tutakuwa askari wake wa kwanza na wafuasi wake wa kwanza, ya kwamba kila tunapoona kitu kipya, tunaposikia habari, tunapoona kitu kama kinafanana na muujiza ambao kwamba ni shubha, sisi tunafuata mapema. Kwa hivyo kulingana na habari hizi na zingine, ni lazima Muislamu uwe madhubuti. Sisi tutachezewa na mtu anapatiliza wakati ambao kwamba ni wakati wa shida, wakati Muislamu anataka faraja, hivi sasa roho zimetaharuki. Kila mmoja anaposikia hiki anataka kukishika. Sasa ikiwa hatukuwa makini sisi tutaeneza urongo. Jambo la kwanza ni sisi tuwe na ithbat. Muislamu anaambiwa asieneze urongo. Unaweza kushiriki kueneza uongo na hujui. Kwa nini wewe utakapopata kitu kieneze tayari? Kuna watu wanataka uchampion wa kwamba yeye anaeleza habari mapema. Haya ni mambo ya uzushi, tusiyaeneze. Usiwe ni wa kwanza kueneza uongo wewe. Na sisi Waislamu tutarajie mengi sasa. Sio hilo tu. Jana ilikuwa ni unywele. Unywele ukiokota kwenye msahafu basi ni dawa, utie kwenye maji unywe. Hilo halijamalizika, leo imekuwa ni mtoto amezungumza, ameelekeza dawa. Na kesho itakuwa ni maiti amezungumza, naye amezungumza dawa. Kesho kutwa itakuwa ni kaburi imezungumza, ni mtu kapita makaburini, kasikia sauti nasema dawa fulani ni hii. Kesho kutwa itakuwa ni mti umezungumza. Kwa hivyo sisi haya mambo tutaambatana nayo, haya mambo yataendelea. Ni wewe uwe mchangamfu na kuweza kusikiliza. Hatukatai kwamba chai ni dawa. Madaktari washathibitisha kwamba maji moto ukitia limau, ukitia gali, kitunguu saumu, ukitia tangawizi, ukinywa, viini vitakuwa viko hapa, utaviua. Chai yenyewe kuna daktari Mchina ambaye kwamba ni Daktari Waliung nani amezungumza kwamba chai ni dawa. Kwa hivyo sisi tuseme kwamba mtoto amesema chai ni dawa, ndio maana tukanywa. Na huyu daktari amesema kabla, mbona hatujanywa hiyo chai? Mbona tutangaziana kwamba chai ni dawa mpaka mtoto azungumze kwamba ni dawa? Kwa hivyo hizo khurafati, ndugu zangu Waislamu, tuwe nazo chonjo, tuwe na hadhari ya pale tunapoenda. Mbali na kumfurahisha Mwenyezi Mungu, tutaweza tukamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kunywa chai wakati wako unaokunywa chai, na unywe chai kwa sababu unanywa chai, usinywe chai kwa sababu mtoto amesema ni dawa. Mambo mengine tunatahadharisha kwa sababu tukiyapuuza, tukisema watu wameanza kujua kwamba ni urongo. Kunao ambao kwamba hawajui. Kwa nini simu zimepigwa usiku? Kwa nini zimesambaa usiku? Sisi tumepigiwa masimu usiku. Kwa nini? Ni wale watu kwamba wameamini kwamba hii chai ni dawa na hiki ni kitu bora, kama hutoambia Waislamu wenzako utahasirika au utapoteza faida. Watu wakapiga na simu. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao kwamba hawafahamu. Tunatahadhari au tunatahadharisha kwamba mtu asije akaingia katika sehemu isiyofaa, sehemu ya shirki. Unywe chai kwa sababu mtoto amesema ni dawa, unaweza kuingia kwenye shirki. Ndio sababu tunakuwa chonjo kutahadharisha hizi shubha ambazo kwamba zinaendelea kila zinapotokea. Waislamu watukufu, tutahadhari. Mwenyezi Mungu atuafu katika janga hili. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.